Utabarikiwa. Kipindi hicho
Ukilaani Israeli utalaaniwa na ukibariki Israeli utabarikiwa.
utabarikiwa.
Hayo maneno yametajwa kwenye kitabu gani mwalimu?
Nitakuja nikutafutie.
Haya, haya.
Nitakuja nikutafutie. Mungu asaidie, nitakutafutia. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Sasa wakaendelea, akawaandalia ile sheria. Kipindi kile taifa la Israeli ndio lilikuwa special. Sasa lile taifa lilipoendelea likaendelea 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 likaendelea, sheria ya Musa, sheria ya Musa, sheria ya Musa. Kitabu cha Zaburi nadhani kinasema Mungu alitizama juu akasema chini, hakuna aliyeweza kutimiza zile sheria. Yaani ilikuwa hivi, ukidumu mpaka nukta ya mwisho unapata baraka, ukipungua mpaka nukta ya mwisho unapata laana.
Ndio.
Kwa hiyo sheria zile zilikuwa na mambo mawili, mbele yake kuna laana na mbele yake kuna baraka. Utakapotii sheria mpaka nukta ya mwisho ukawa umefuzu, unapata baraka. Utakaposhindwa hata nukta moja unapata nini? Laana. Unaelewa vizuri? Sasa Mungu alipoangalia hakuna chochote, hakuna mwanadamu yoyote aliyeweza kuishi nini ile sheria. Umenielewa vizuri? Kitabu cha Zaburi nasema vizuri, aliangalia kila watu wote wamepotoka. Yaani walibakia usizini wakati anazini. Walibakia usiibe, kumbe ndio anaiba yeye. Yaani unakuwa mkali, unakaripia watu, unawasemea watu, kumbe wewe ndio mtenda dhambi namba moja. Kwa hiyo wakashindwa. Waliposhindwa, Mungu akasema nitafanyaje? Maana hakuna mwanadamu yoyote mwenye mwili, neno linasema kwenye kitabu cha Wagalatia, hakuna mtu yoyote mwenye mwili ambaye anaweza akaitimiza sheria. Hakuna. Umeelewa vizuri?
Okay. Hakuna mtu yote mwenye nini
Mwenye mwili
ambaye anaweza.
akaweza kuitimiza sheria ya Mungu. Hakuna.
Mwalimu, Mwanzo 12, japo umesema hamna mtu anaweza akatimiza sheria ya Mwenyezi Mungu, hakuna. Kwa hiyo umenipa hoja nyingine ambayo ni ngumu kidogo.
Iandika hapo Mwanzo 2, iandika hapo niendelee.
Hapa nakusomea kitu kidogo kwanza kabla hujaendelea. Mwanzo 12:3 hiyo.
Nani tafute?
Nitawabariki wakubarikio, kila akulaanie nitamlaani, na kupitia wewe mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Ni Mwanzo nadhani yale maagano ya Ibrahim na Mwenyezi Mungu. Endelea sasa hapo ulipoishia kwamba hakuna mtu anaweza akakamilisha sheria za nani?
Yaani za Mungu
Kwa kweli hapo kazi ipo.
katika mwili. Umeelewa vizuri?
Hapo kazi ipo kwa kweli.
Hakuna mtu yoyote aliyetimiza sheria ya Mungu katika mwili, mwanadamu yoyote yule pale, katika lile agano Mungu aliyokuwa ameingia na Musa. Ushika hivyo kama pointi inaandika pembeni hivyo hivyo, yani ndio msingi mzuri huo. Yaani Mungu aliangalia, Mungu alitoa sheria ili waweze kuishi sheria na akaahidi baraka ndani yake. Lakini mwisho wa siku hawakuweza, waliivunja ile sheria. Hawakuweza kudumu katika ile sheria. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Hakuna mtu awezaye kudumu au hakuna mtu au ningekusomea kabisa au unanielewa? Utaandika tu kusomea.
Nisomee, hamna shida.
Hakuna mtu aliyeweza kuishi katika sheria za Bwana katika mwili akaweza, ilishindikana. Ilifanya nini? Ilishindikana. Umeelewa vizuri? Sasa nisikilize kitabu cha Wagalatia sura ya 3.
Wagalatia sura ngapi?
Sura ya 3.
Haya, twende.
Ila nitaka nisilishe kwanza, lakini ngoja nikusomee kidogo.
Haya.
Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi, ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlimpokea Roho Mtakatifu kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Umeelewa vizuri? Mstari wa 3. Je, mmekuwa wajinga namna hii baada ya kuanzia katika roho mnataka kumalizia sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa Yeye awapaye roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kutokana na imani? Kwa vile Ibrahimu alipomwamini Mungu akahesabiwa haki. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Mstari wa 8. Na andiko kwa vile mlivyoona tangu zamani kwamba Mungu hatahesabu haki mataifa kwa imani, ilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Mstari wa 9, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Mstari wa 10, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Umeelewa vizuri? Narudia. Kwa maana wale wote, sio nusu, wale wote walio na matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati afanyaye. Mstari wa 11.
Hiyo ni
Mstari wa 11. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu, mstari wa 11. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwe haki mbele za Mungu katika sheria. Mstari wa 11. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Mstari wa 12. Na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendayo hayo ataishi katika hayo. Kwanza unanielewa vizuri? Mstari wa 11 nilichokuwa nakwambia, umesikia?
Hebu ngoja mwalimu. Ngoja tuvute pumzi kidogo. Haki ya Mungu. Hakuna mtu atafanyaje hapo kwenye mstari hapo?
Mstari wa 11 anasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki Ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria.
Kwa sheria. Sheria. Basi ngoja hapo, ngoja. Kwamba kwa hiyo manake watu wote wanaofuata sheria. Mimi sio mtaalamu sana, najaribu tu kukazia kidogo. Sioni, sijajua tunarekebisha.
Ndio.
Kwamba watu wote ambao wanafuata sheria
Ndio.
wala hawahesabiwi haki.
Hawahesabiwi haki. Sasa
Hawahesabiwi haki. Kwa hiyo kwamba hakuna mtu anaweza akakamilisha nini?
Akakamilisha sheria za Mungu kwa kupitia sheria. Sasa ninakuja.
Kwa hiyo huu ni msingi wa mada yetu, twende kazi.
Ninakuja sasa. Sasa Mungu alipoangalia wana wa Israeli, sawa? Ni kama niliposoma maneno hayo. Uiweke vizuri wa Galatia niliyoisoma hii 3. Alipoangalia wana wa Israeli wote walishindwa ile sheria. Umeelewa vizuri? Aliambiwa useme muongo, mwisho wa siku alijikuta naye anaongopa. Umeelewa? Aliyosema usizini, ulijikuta anazuia uzinzi naye akafanya nini? Anazini. Umeelewa? Aliyosema usimuonee si jirani yako si kitu gani wivu, aliona anamuonea wivu. Umeelewa vizuri? Kwa Mungu akaangalia hii sheria niliyoiweka imekuwa ngumu kwao. Umeelewa vizuri? Imekuwa ngumu kwao. Hawa wote wameshindwa hii sheria. Kila mtu anayeenda kusema anayasema. Kuna kitu kimoja alisema kwamba zililongwa mbali na zilitendwa mbali.
Wagalatia 3 hiyo.
Wagalatia 3 hiyo.
3 ngapi?
Kuanzia 1 mpaka mwisho tu iko ina maelezo mazuri. Umeelewa vizuri?
Hii sijawahi kusikia hii.
Na leo kweli haya analeta mambo mapya.
Hii sijawahi kusikia.
Umeelewa vizuri? Sasa kilichotokea, Mungu akaangalia hao wameshindwa. Wame nini? Wameshindwa. Sawa? Wameshindwa. Wameshindwa. Sasa yeye akaja kuziondoa zile sheria. Akaziondoa nini? Zile sheria. Anaziondoaje hizo sheria? Umeelewa? Sasa alipoangalia ilitakiwa atokee mtu, unajua agano la Musa aliloingia na Bwana Yesu, si ndio?
Mwalimu kuna Kweli pale Mashariki ya Kati kuna tatizo pale. Haya. Yaani leo.
Umeelewa vizuri?
Sasa hii kabla hujaendelea, shikilia hapo hapo. Anasema mmekuwa wajinga namna hii. Baada ya kuanza katika roho. Kumbuka hoja yangu mwalimu, mimi ni Mashariki ya Kati pale. Na wewe umegusa hapo hapo.
Hapa hapa.
Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili.
Katika mwili.
Anashangaa, anasema mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure.
Bure.
Ikiwa ni bure kweli. Basi mwalimu, naomba uendelee.
Sasa iko hivi. Nitaingia ndani kidogo, usishangae, nataka niingie undani walisia kabisa. Sasa iko hivi.
Kabla hujaendelea mwalimu, umewahi kuongea Mwakilembe hata lisali moja?
Mwakilembe mimi baada ya kuona yuko kinyume, nilimchukua nimuingize kwenye darasa langu. Ili kama kuna kitu anaweza akauliza au akahoji, niende naye. Lakini hakukubali.
Aliondoka huko.
Hakukubali kwa sababu naona ana uwezo wa kuongea na watu, anamsikia, ana YouTube, ana nini. Sasa nikasema huyu ngoja nimlishe chakula halisi kwa sababu sanayo Biblia. Lakini haikuwezekana. Haikuwezekana.
Tuendelee.
Sasa iko hivi. Alafu kingine nikwambia kuna kitu kimoja. Kinacho kwa kutaka kwamba unajua mambo ya Mungu ni kama kuna waliokusudiwa kwa ajili ya kufundisha haya mambo. Sio kila mtu akusudiwa. Yaani hiyo, yani ulitambue leo kuna mtu aliyofanya nini? Waliokusudiwa ambao ni huduma tano.
Ndio.
Ambao ni nini? Huduma tano. Ambao wao wamewekwa ili makusudi kwenye kitabu cha Efeso kama nilivyosema, ili waweze kufundisha mambo haya. Sio kila mtu, na huduma tano ni chache. Unaweza ukatafuta kwenye watu 20,000 ukakuta watatu. Ila kuna wengine wa kawaida kulipeleka neno la Mungu kulisogeza, lakini kuna wenyewe huduma tano ambao wamewekwa kwa ajili ya kazi hiyo.
Huduma
tano.
Okay.
Yaani Mungu alitoa watu wa kuwakamilisha wanadamu wenzake. Kuna mitume halisi wa Kristo. Kuna manabii halisi wa Kristo. Kuna walimu halisi wa Kristo. Kuna wachungaji halisi wa Kristo. Na kuna wainjilisti halisi wa Kristo. Yeye ambaye ameweka huduma ndani mwake Kristo mwenyewe. Umeelewa vizuri? Sasa kuna wale wa kusikia hamu ya kuanza kufundisha, kuna hamu ya kusikia hamu ya kuanza kuchunga, kuna hamu ya kusikia kuanza kutoa unabii, lakini si wenyewe. Ndio unakuta wanaenda na maji kwa sababu wanaweka mawazo yao.
Ndio.